News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Na mimi naitwa Kasamalo Casanova, Kasamalo underscore that is my name, Swahiba kutoka ndani ya Bongo Trend TV. Leo ni kitofauti kidogo, afu ni ya kibabe zaidi. Tuko na IT. Watu wengi tunamfahamu, lakini pia muziki wake wa mduara. Huu ndio mfalme bana wa mduara, kibao kata chocha na kiwezee. So leo isiwe kesi, ngoja nipiganie story mbili tatu. Brother, habari yako?
Safi, niambie.
Shwari.
Kama kawaida.
Long time kidogo hivi.
Yeah.
Okay, kuonekana kwenye interview imekuwa wrong time, lakini kuna kazi zako kama mbili hizi ambazo ulitubariki mashabiki zako, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Ngoma yako ya mwisho inaitwa ile imetoka kidogo, Shilingi. By the way inafanya vizuri zaidi na viewers karibia 390,000. Kwanza nataka nifahamu maudhui ya ile ngoma Shilingi ilikuwaje?
Shilingi ni pesa ambayo sisi tunatumia. Mara nyingi sana watu wana utamaduni wa kuthamini vitu vya watu wengine kuliko vitu vyao. Lakini nilitengeneza kwenye mfumo wa kufumba ili kitu kiweze kufanikiwa. Ili nyimbo ikae vizuri, unatakiwa ufanye fungo, uifunge, alafu wape watu, kila mmoja anapata tafsiri yake. Lakini kikubwa ni kuzungumzia shilingi kama Afrika Mashariki tunavyotumia, ili kama kuipa heshima.
Shilingi siku zote ina pande mbili by the way, tunafahamu. So far ile ngoma umetoa, lakini interview hatujaona ukifanya interview nyingi sana, promotion ya muziki, na tunafahamu utandawazi umekuwa mkubwa sana, kuna mitandao mbalimbali, kuna ma TV mbalimbali. Kwa nini haukufanya kwanza media tour? Nataka nifahamu.
Mimi nafikiri pia suala la meneja wangu Mariam alisema tunahitaji kuangalia watu kweli propaganda inayoenezwa kwamba mziki wa mduara haupendwi ni kweli au ni propaganda kama propaganda. Nikasema okay, hebu tuone. Kwa hiyo nyimbo tukaiachia, hatukufanya jambo lolote, kuangalia na watu wengine ambao tuko nao kwenye level kwa wakati huu ambao tuko level sawa. Lakini kilichotokea tumeona kwamba sio kweli. Propaganda ndio imetengenezwa kwa ajili ya watu ambao hawanufaiki na aina mziki ambao mimi nafanya, ili huu mziki usiendelee kuwa unatambaa kama ulivyo mtango, usiendelee kuwa unaruka kama walivyo ndege, ubakie tu hapo hapo kama mnazi. Yeah.
So kuna watu wanadai kwamba muziki wa mduara haupendwi, lakini still kati tunatoa ngoma Shilingi imependwa. Unafikiri kwa nini watu wanaandaa hizi propaganda ambazo wanazizania kwamba zinafanya muziki wa mduara pengine usipray sana ama watu wasiupende?
Unajua kwenye mziki kuna watu tofauti. Kuna watu wanataka wale kwa kila mtu bila ya kufikiria kama kuna wenza wao pia wanataka kula kupitia mtu fulani. Kwa hiyo mtu akiona hapati manufaa kwenye unachokifanya, basi yeye anaanza tu kutafuta sababu. Kwa hiyo kutengenezewa vita ni swala la kawaida kwenye music. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kusema kwenye ni changamoto za kibiashara, lakini kiukweli kabisa watu wanatengeneza propaganda juu ya huu muziki sana sana, lakini wanashindwa tu kufikiria kwamba kama mduara hautakuwepo tutakuwa tumepoteza pia rasilimali burudani katika nchi ya Tanzania, kwa sababu haufanywi popote, tunafanya sisi. Je, ikitokea unafanywa na watu wengine wakauchukua, si tutaishije? Tushalalamika kuhusu mlima Kilimanjaro hapa, majirani zetu waliposema wakwao tukapambana nao, ilikuwa inatuuma. Je, na huu ukichukua wakisema wakwao tunafanyaje? Itakuwa tunatuuma zaidi. Kwa hiyo muda mwingine tusiwe na matumizi mabaya ya chuki. Ni vizuri tuangalie kama Watanzania next up ni kitu gani? Tunaingia kwenye ushindani wa kimziki, tuna nini na nini cha kwenda kushindana na watu? Tutakuwa tupo tuna unique kiasi gani? Sijui umeelewa? Kwa hiyo tukiwa sisi unique, tuna vitu vyetu, tunapata nafasi Afrika, tunapata nafasi Ulaya, Amerika. Tunakuwa sisi Tanzania ni mmoja wapo ya nchi ambazo zipo Tanzania inakuwa ni nchi moja kati ya nchi ambazo Afrika zina utamaduni mzuri, zina muziki mzuri. Kwa sababu Tanzania na Nigeria ndio nchi pekee ambazo zinatumia ala katika mziki. Zinapiga sana ala. Na ukizungumzia Tanzania yenyewe inazungumziwa ni Zanzibar, kwa sababu ndo kuna kitovu cha ala. Ala nyingi zinatumika kupiga kwenye mziki pale. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Zanzibar imebeba nchi nzima kama Tanzania kuipeleka kimataifa kwamba Afrika, Nigeria na Tanzania ndio wanatumia sana ala. Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza organic music, na organic music wanayo. Lakini watu hawaangalii hivyo, wao watu wapo kwenye propaganda, fulani asifanikiwe, aondoke, hatunufaiki naye. Watanzania hawapendi, hata kama Watanzania hawajasema, hawajapiga kura, hawajasema. Mtu tu anaamua kusema basi.
So tuseme pengine ukimya wako brother IT ni kwa sababu kujiepusha na propaganda ama vita imekuwa kubwa sana kwa upande wako na ukaamua ukae kimya?
Brother, mimi niseme tuna Watanzania wanisikie. Mimi nimepigwa vita kubwa. Laiti msanii mwingine angepigwa vita serious, angelikuwa hata anakula unga.
Huu muziki sijui kwa nini watu wanautengeneza na vita. Yaani unatengenezwa chuki, hasada za kutosha sana. Sasa nilichoamua tu, kheri ya kutulia kuliko kugombana na mtu ambaye sio saizi yako.
Maana gani ukiwa unasema hivi sio size yako?
Kwa sababu mtu anaweza kukuzidi kwa financial power, anakuzidi kwa connection. Utafanya nini? Nishapeleka miongoni mwa redio kubwa kupeleka nyimbo yangu, nikaambiwa hataki kucheza nyimbo zako. Sijawatukana, sijagombana nao. Lakini ni mtu tu ambaye anapanga nyimbo hataki. Siwezi jua kapewa oda au maamuzi yake. Sasa nitafanya nini? Nitamlazimisha? Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia, kama nikivizungumza vyote Watanzania wanaweza wakalia. Wakasema da, kweli mtoto watu amemuonea sana.
Okay, labda unaweza kushare moment na sisi labda miongoni mwa tukio kubwa ambalo lishakufanyiwa katika industry ya muziki ambazo ni fitna ambazo nadai pamoja pia na management yako, unaweza kutusaidia labda fitna yote ambayo unaikumbuka kubwa sana, ambapo kila ukikaa ile moments ukifikiria unasema da bwana, ilikuwa ni big time hashtag.
Zipo nyingi, lakini moja ambayo nafikiri ilizaa vitu hivyo, mojawapo kuna kipindi ilikuwa natakiwa nyimbo yangu ya Bao la Kete kwa dola 23,000, lakini wakatokezea watu wengi kama ma managers ambao ni wadau. So wao wanachoniambia nichukue dola 1500 katika dola 23,000, which is hakuna mtu ambaye kusema kweli alinisaidia kuandika hata mashairi. Sawa, mimi sikatai mtu kula kupitia mimi, kula. Lakini sasa usile matonge mpaka mimi mwenye chakula nikasema huyu vipi, mbona nataka kuniua na njaa? Si umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuona vile mimi nikaona haiwezekani. Kwa hiyo mimi nilichofanya nika cancel. Yaani hiyo ndio ikawa tatizo. Yaani hapo tu ndo kukaa shida.
Fitna ilianzia hapo.
Watu wakatengenezwa kila aina kwamba huyu tusimsikie. Na mara nyingi sana huwa inatokea, sijui kwa nini huwa inatutokea sisi watu ambao tunavuka maji. Sijui kwa sababu gani. Tunachukuliwa Wazanzibari kama sio wa Tanzania, kama ni watu ambao kama tunachukuliwa sio kama sijui wa Palestina huko ndo kwetu, tumekuja tu huku kuingia, lakini haipendezi kusema la ukweli. Sio kama hatuna uwezo wa kufanya mziki. Tuna uwezo wa kufanya mziki vizuri tu na wasanii wa muda wowote ule utakaotokea, kwa sababu kipaji still mtu unakuwa unacho, sauti kama unayo unayo, otherwise uwe bubu. Na sisi tunakwenda na wakati, watu wakiimba hivyo tunaweza kuimba hivyo, lakini tumekaa kwenye sehemu yetu ili tu tusifanye vurugu kwenye miziki mengine, lakini mziki ukue uwe mkubwa. Kwa hiyo watu tu wajue kwamba mziki una vita kubwa sana. Unaweza ukapigwa vita ya kimaeneo, unaweza ukapigwa vita ya kimaendeleo, unaweza ukapigwa vita tu ya matumizi tu ya chuki mabaya. Ameamua tu mtu akuchukie basi.
Matumizi mabaya ya chuki.
Yaani kuna matumizi mabaya ya chuki. Yaani kuna chuki ambayo unatumia kwenye matumizi mazuri, alafu nyingine matumizi mabaya. Yaani mtu unamchukia mpaka kupitiliza, alafu ni ndugu yako. Wewe kama utachukia nyimbo kupigwa sana za nje ya Tanzania, hayo matumizi mazuri ya chuki, kwa nini zipigwe hizo nyimbo sana kuliko nyimbo za nyumbani? Hayo matumizi mazuri sana ya chuki. Lakini ndugu yako kumpa ya time humpi, unampa mtu wa mbali, hayo ni matumizi mabaya. Hutaki mimi nifanikiwe kwa sababu we huli, matumizi mabaya sana ya chuki.
Kabla siingani kwa upande wa pili ya session yangu ya kuuliza maswali, vitu vitatu unavyovikumbuka kwenye bio yako ya Instagram umeandika.
Vitu vitatu
Kwenye bio yako ya Instagram ambavyo umeviandika.
kwenye bio. Bio yangu mimi nimeandika tu kwamba mimi ni msanii kutoka Zanzibar, nafanya kazi na management. That's all.
Umefollow watu wangapi Instagram?
Kama 12.
Katika watu 12 sio msanii yote mkubwa. Why imekuwa hivi?
Ni kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho lazima sisi tunasema kwamba nikikupa heshima unipe heshima. Unaweza ukamfollow mtu alafu naye asikufollow back. Inakuwa sana inaumiza. Kwa hiyo unaona tu bora na wewe ubaki vile vile. Sijui umeelewa? Kikubwa kwangu mimi ni heshima. Mimi pesa kwangu haina thamani yoyote. Na ndio utamaduni wa kwetu. Ndio maana unaona mtu anaweza akakota milioni 150 Zanzibar akatangaza nimekota pesa. Sisi hatuamini kwenye pesa, tunaamini sana kwenye utu, ndo kila kitu. Na ndio maana tunapenda sana kufanya fadhila kwa watu tofauti ili utu utulinde kwenye maisha yetu ya baadaye. Sijui umeelewa? Ndio kama mimi nilifanya utu kwa wasanii wengi sana wa bara.
Unaweza kuwa mention na wasanii hao.
Ni wengi, unajua na Shilole, Nandy, nimeishi vizuri na Rayvanny, nimeishi vizuri na Sharo Millionaire, nimeishi vizuri na Mayunga, Numziwanda wakati anaanza kutengeneza nyimbo yake.
Producer ambaye ni mzuri sasa hivi anafanya nyimbo za Harmonize mixing. Mimi nimekaa naye kama nimemlea mixing killer.
Bibot au the Mixing Killer Young Kids.
Yeah, Young Kids. Mimi Young Kids nitakuonyesha picha kwenye simu toka yuko kadogo. Nimeishi nao. Sijui umeelewa? Na wengine wengi sana. Nilifanya hayo kwa upendo wakati akiwa ukimtaja AT unatetemeka miguu. Shilole mimi nimefanya naye nyimbo Dume Dada, baada ya kumaliza akapata homa, haamini kama mwana akafanya naye ngoma. Lakini nilifanya hayo kwa upendo kama Watanzania. Na still nilikuwa nao ndugu zangu Zanzibar, wapo kina Baby J, kina Berry Black, lakini nifanyaje? Sitaki msemo Waarabu wa Pemba najuana kwa vilemba. No. Sisi ni Watanzania, tunatumia pasipoti sawa. Wimbo ni ule ule, hata kama ni mbili, moja ipo Zanzibar, nyingine iko huku, lakini the end of the day tukienda international tunatumia ule ule mkuu ambao mimi nitawimba na mwingine atawimba. Lakini by the way pia tumeshakuwa tuna undugu wa kimakabila sasa. Ukinizungumzia mimi unaona mi mke wangu sio Mzanzibari, sawa eh? Mke wangu mimi ni Mnyamwezi. Kwa hiyo tuna watoto, sawa? Sasa je, hamuoni kama familia imeshakuwa kubwa? Tukikuza mambo ambayo hayana maana, tukaa tofauti, watoto wetu watakuja kuishije? Tutaweka kwenye mfumo upi? Tukiacha tu mimi hapa, sawa? Labda jambo lingine ambalo watu hawajui, mimi mdogo wangu wa mwisho anaitwa Rehema, sawa? Ni mshabiki sana wa Konde, sana mno. Mimi ni kakake, ananipenda lakini anapenda sana Konde kwa sababu yeye mwenyewe mdogo wangu ni Makonde, mamake ni Makonde, babangu mke ni Makonde, mdogo wangu yuko form 4. Umeelewa? Lakini mimi sijamkataza kumshabikia mtu. Ndugu zangu wengine wamegawanya watu wanaoshabikia. Na watu kama nikiamua kuwanunulia nguo nanunulia hata kama unamshabikia nani. Mimi naamini kwenye mtu anachokipenda. Yeah, that's it. Kwa hiyo sisi tumeshakuwa tuna undugu. Umeelewa? Hata wadogo wangu mama mmoja, sababu wazee wangu walitengana. Wadogo zangu wa mama mmoja, baba yao ni Mruguru. Sawa? Sasa mimi nafanyaje sasa? Naanza kumchukia nani? Nikifanya mambo kama hayo sasa najenga nini? Unakuwa unaharibu familia yako. Lakini sasa nchi hii iliwekwa pamoja ili tufanye vitu vingi, tuwe kama familia. Sasa ndio hivyo, kwenye mziki kuna watu wanatuona si Wazanzibari kama sio watu ambao tunapaswa kuwepo. True.
Kabla tujarudi hapo ambapo unasema kwamba kuna watu wanafikiri kwamba Zanzibar sio watu sahihi kuwepo katika muziki wa Bongo Flava. Last time nimeona kuna post ya Harmonize alisema kwamba nilienda Zanzibar, nilitoka nje, yani nilitoka kwenda kupata dinner last night Forodhani. Sikuweza hata kula, watu wengi walimshangilia vitu kama hivyo na nini. Akaandika essay ndefu kidogo ambayo sitaweza kusoma kutokana na muda. Lakini alisema kwamba anataka kufanya ngoma na Wazanzibari ama Watanzania wenzetu ambao wanaishi Zanzibar. Miongoni mwa watu ambao wamewaelezesha kuna Belly Black Mfalme, kuna Belly White, kuna Official AT Tall, kuna Baby J Zanzibar na kuna Sultan King TZ. Mimi nikasema sio kesi. Huu ujumbe kwanza AT umeupokeaje wa Harmonize kwa tamani kufanya ngoma na watu kama nyinyi wa Kizanzibari na wa ndugu zetu wa upande wa pwani?
Mi kabla kuzungumza chochote niseme tu Wazanzibari hamna siku ambao walifurahi kama waliona hiyo post. Walifurahi sana. Ukimtaja AT, Berry Black, Baby J, Sultan King na wengine, Wazanzibari roho zao zinafurahi kwa sababu wanaamini hizi ndo bendera zetu. Lakini sio kama wamefeli kwa sababu hawana uwezo, ila kuna vitu sisi hatuvijui, labda tutakuja tuvijue na hatuelewi lini mtu mpaka afike sehemu yake. Sisi tumekuwa ni watu ambao ili Mzanzibari atoboe Dar es Salaam lazima asimamiwe na mtu ambaye anaishi bara. Ndio ilikuwa hivyo toka tunaanza game. Watu hawaamini kwenye sisi wenyewe kama tunaweza kujisimamia. So mimi nimefurahi kiupande wangu sana sana mno, umeelewa? Na nimeona mtu kama Harmonize kuwa na moyo wa kiungwana wa kuona kwa nini hawa Wazanzibari wasanii wapo hawafu hafiki hivi. Huenda pia alifanya research akagundua kuna watu pia wana mizizi yao na wanapendwa, lakini tatizo ni nini mpaka wasiende? Shida ni nini? Why wasiwepo? Na rais wetu sisi katika jambo ambalo anataka Hussein Mwinyi, Dr. Hussein anataka kwamba kuona sanaa ya Zanzibar inakuwa kubwa zaidi pamoja na waziri. Kwa hiyo jambo ambalo alifanya limefurahisha watu wote. Na mimi ninaamini tutakapokaa sehemu husika katika airtime nzuri, basi kuna mambo mengi sana yatafanyika. Na mimi ninajua ambacho Wazanzibari wanataka kufanya juu ya Harmonize ni kizuri sana.
Inawezekana Harmonize anaweza akasepa na kijiji Zanzibari.
Watu wa sasa hivi wanampenda sana. Amefanya kitu kikubwa sana. Tuna marafiki wengi, tuna watu wengi ambao wanakwenda hawajawahi kusema na wanaona hali halisi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yeye kuona upendo ambao PAT watu wale wanampenda na wamempenda Harmonize, akasema haiwezekani. Muda mwingine tuseme Mwenyezi Mungu anakupeleka sehemu kwa ajili ya kwenda kuokoa kizazi. Sio tunaweza kusema ni baraka tu, Mwenyezi Mungu ameamua kwamba kuna time itafikia, kuna mtu atakuja atarejesha heshima ya watu fulani waende. Mbona hata rais leo tunaona ni Mzanzibari. Kwa kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Na huu wakati ni naanza kusema kama wakati wa watu ambao walionewa. Kwa sababu watu wakiangalia kwenye system ya serikali, wale ambao wengine walikuwa hapo chini wamekuja wamepanda juu. Ndio maana tunasema usimdharau mtu ambaye humjui kesho atakuwa ni nani. Sijui umeelewa? Lakini mimi kwa upande wangu nasema Mungu aendelee kuwabariki Watanzania wote, abariki mziki wetu, lakini Mungu ambariki Harmonize kwa upendo alionao. Sisi kama Wazanzibari tumeupokea na tunamwahidi ushirikiano wa kutosha na upendo ambao haujawahi kutokea.
Kudumisha muungano ni baraka, lakini pia na kuyaenzi maono ya viongozi wetu wote wanaotengeneza muungano. Message ndefu kidogo, asema oya bwana, Zanzibar is time for music, yani Zanzibar muda wenu wa muziki huo. Next week tunaingia studio kufanya session, aka commission tena very black. So vipi, mshafanya mazungumzo na Harmonize kuhusu wiki ijayo kwenda kuandaa ngoma kwenye studio session?
Bro, mimi nikwambie kitu ambacho katika maisha yangu hakuna mtu ambaye amenifanyia. Nimeongea na Harmonize kwenye simu. Neno la kwanza wakati naongea kwenye simu, kaniita legend, kaambia niambie vipi mkuu? Yaani mimi neno la mkuu huwaga naliogopa. Mtu akikuita mkuu maana yake amekuheshimu. Watu wengi sana wanaamini kwenye majina yao ila hawaamini kwenye nidhamu ya mtu mwingine. Mimi nina nidhamu kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu akionyesha nidhamu, huwaga ni moyo wangu unaingia woga. Unajua kuna kipindi unaweza ukajiamini kama peke yako ndo una tabia fulani ya kiungwana kwenye dunia, kwa sababu labda umekutana na watu tofauti hawana hiyo tabia ambayo uko nayo. Lakini ukiona wapo watu kama wewe unapata faraja. Harmonize ana discipline kubwa mno. Ameonyesha heshima kwa Wazanzibari, ameonyesha heshima kwetu sisi. Sijui umeelewa. Ingawa kuna watu wameshaanza kuzungumza maneno tofauti, anafanya na wale, atakuwa anajishusha. Bro, Ibraah alikuwa hajulikani, lakini Harmonize ndo alimchukua akamweka pale. Mimi tayari najulikana. Kinachotakiwa ni kufutwa tu kiti changu vumbi, kaa hapo, endelea na shughuli. Ufunguo wa chumba changu chenye kiti ndo Harmonize anaurejesha. Chukua funguo wako, kakae chumbani, fanya mambo yako, mfalme wa mduara we bwana. Lakini wengine wapo tupo nao, wanajua funguo yangu ilipo. Ndo kwanza nikiwa nataka kuiona funguo, wanaweka sura zao hivi, mgongo yao hivi, nisione funguo yangu iko wapi, ili niingie sehemu yangu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kiukweli kabisa tumeongea na Harmonize na amenieleza mambo mengi sana juu ya mziki wa Zanzibar, na sisi tunampa nafasi tu kubwa ya chochote kile ambacho tunaweza kufanya Zanzibar, tukashirikiana kufanya kwa ajili ya watu pale Zanzibar, ili sanaa yetu ikue na ndoto za rais wetu zitimie, kwa sababu lengo pia kuwaona vijana wake wanafanikiwa. Ukimsaidia AT kurudi sehemu yake, AT atasaidia wengine waliopo pale, na mimi pia nitakuja kuwasaidia wengine ambao wako kina Harmonize, kwa sababu Harmonize anaweza akasaidia nyumbani na mimi nikaenda nikasaidia pia kwao. Kuna kitu kulipa fadhila. Bro, tuzungumze leo interview kubwa sana. Kiupeo watu tufikirie. Bila Wazanzibari Alikiba asingelikuwepo. Asingelikuwepo Mr Blue. Jilava sisi ndo dadi yetu, baba yetu Zanzibar. Ndo alikuwa meneja wa kwanza, Alikiba ndo amemtoa na Masinderela na mayote maalbamu yote. Na kina Mr Blue na wengine wengi. Je, yeye ni Mzanzibari, alikuwa na uwezo kwa wakati huo, ingesema tu hawa ni mabara. Leo Alikiba nyinyi mngekuwa mnamuita jina gani? Msingekuwa mna jina lolote.
Kiba msanii.
Msingeweza, pengine ile nafasi ingejifunga ndo ingekuwa mchezaji mpira hivyo. Asingekuwa ni msanii kabisa. Kwa hiyo Sisi tunatumia nafasi ya kushirikiana na kila mtu, na hii iwe ni chachu kwa watu wote wa bara kwamba sisi tunasaidiana, tunategemeana. Hata vita ya Kagera hawakupigana majeshi tu wa bara, majeshi wa Zanzibar walikuwepo. Kuna mzee mtu anaitwa Salim Nyuki, wanajeshi ndio wanamfahamu. Kuna mzee alikuwa Mohamed Shamte, watu wameandika structure. Tuliishi, mzee Nyerere hakutaka sisi tuishi kwamba eti hawa wanatoka kwa huku, hiyo huyu Mzanzibara, huyu Mzanzibari. No, hivyo vitu hakuna. Sijui umeelewa? Sisi ni Watanzania. Anapokuja Mchaga, huyu ni Mchaga kikabila lake, lakini Mtanzania. Anapokuja Mzanzibari, huyu ni Mzanzibari, ni Mshirazi, lakini ni Mtanzania. Anapokuja Msukuma, huyu ni Msukuma, lakini ni Mtanzania. Isiwe abiria 10 na Masai mmoja. Sasa tuna switch kidogo, tunabadilisha, anakuja Mzanzibari. Sasa kwani Mzanzibari ni mimi naishi Dubai bwana. Si ni Tanzania? Kwa nini anapotaka kuingia Mzanzibari inakuwa kama inajiswitch kwamba ni mtu ambaye yuko kando au nje? Kwa hiyo huwa vitu vingine havipendezi. Watu inabidi tukae, sisi wote ni ndugu, tufanye vitu kwa kushirikiana. The end of the day, hata sisi tunaweza miongoni mwetu sisi leo tunafanya ngoma na Harmonize, anaweza kutoka mtu akaleta Grammy, na ikija ile huwa haiji kwa niaba mtu mmoja, inakuja kwa taifa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu tu wajaribu kukunjua mioyo yao. Sisi ni ndugu, tufanye vitu kwa upendo kama tulivyo. Tusiingize mambo ambayo hayana msingi kwenye taifa letu. Hii taifa sio la ubaguzi. Hii ni taifa la upendo bro. Yeah.
So nice. Siku hizi kumekuwa kuna lundo la mashabiki kugawanya kimtindo fulani kwamba eti leo kafanya collaboration na Harmonize, basi hichi atakuwa na matatizo labda pengine na Diamond ama atakuwa na matatizo na Alikiba. Hii style sasa hivi ya mashabiki kuwagawanya nyinyi katika makundi kwamba ukifanya kazi na Diamond basi hautakuwa sana na Harmonize, ama ukifanya kazi na Alikiba basi hautakuwa sawa pia na Harmonize. Hii style ya mashabiki kuwagawanya nyinyi ina kuwagawanya kati ya wasanii na wasanii na kwaje kwaje. Nakupa mfano. Kiuchila alirudi comeback na Harmonize alimegesha Kiuchila. Kuna baadhi ya watu wakamchukulia tofauti kidogo Kiuchila. Lakini pia H Baba anaonekana yupo karibu sana na Harmonize sana sana na hayuko sana upande wa pili. Kwako wewe AT, unafikiri haitokuletea mashaka yoyote katika hizi timu zilizokuwepo sasa hivi?
Bro, mimi naamini kwenye kufanya kazi. Ushirikiano ndo kila kitu. Sawa. Harmonize ametumia ubinadamu kukifanya hichi ambacho kizuri tunakifanya. Akiniita mtu ambaye ana tofauti na Harmonize, naangalia aina ya nyimbo tunataka tuimbe. Huwezi kuniimbisha nyimbo ambayo itakuwa na mafumbo ya kumlenga mtu ambaye ameamua moyo wake kwa dhati kutusaidia ili tukae sehemu kubwa. Halafu nikafanya hivyo, naweza nikafanya jambo ambao Wazanzibari lita disappoint, itanitia mimi kwenye mashaka. Mi brother nalipa fadhila kwa fadhila. Kwa hiyo akija mtu ambaye ana tofauti na Harmonize, tunaimba nyimbo ya mapenzi, bro mimi nafanya. Lengo la Harmonize mziki wa Zanzibar ukue. Sasa si unaendelea kukua hapo? Yeye hatusaidii sisi kwa sababu tupingane na watu wengine. Lakini yeye anachotaka Zanzibar ikae kwenye ramani. Hajasema kwamba watu wakachukiane na watu wengine. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu akija mimi nafanya naye kazi, lakini aina ya kazi, kazi gani? Kazi kama inamlenga Harmonize kwamba kumuimba siwezi nikafanya. Kwa nini mtu ambaye amenipa mimi fadhila mimi nimlipe maovu? Kwa hiyo mimi no, nafanya. Na wala hii isitengeneze ushabiki kwa mtu yoyote yule kwamba kwa sababu kafanya Harmonize. No. Hii lipokewe tu kama ni jambo kubwa, kama ni Watanzania tunaamua kusupport na Zanzibar ikiwa kwenye platform nzuri ili mziki uwe na uwe na competition nzuri, lakini tufanye biashara kubwa, lakini mziki mwingine kama wa mduara upate nafasi angalau wa kuwakilisha sehemu nyingine, watu wakisikia Marekani waseme yes, hii Tanzania. Yeah.
Hatua kubwa sana. Tunakufahamu AT ni mshikaji mkubwa sana na Alikiba, lakini by the way mshafanya kazi kadhaa na Alikiba. Ushikaji wako na Alikiba nowadays uko vipi? Kwenye page yako ya Instagram haujamfollow Alikiba wala Harmonize wala nani. Pia Alikiba ni mshikaji wako, lakini kwenye page ya Alikiba, Alikiba hajamfollow mtu yoyote yeye. Hii ni style ambayo sisi tunaifahamu Alikiba kwamba hajafollow mtu yoyote. Kwa swali la kwanza, kwa nini kwanza hujamfollow Alikiba? Na swali la pili, ushikaji wako na Alikiba uko vipi?
Mimi na Alikiba ni ndugu, naweza kusema tuna undugu wa kifamilia, tuna ushikaji wa kikazi, tuna mambo mengi sana ambayo nyuma ametokea. Sijui umenielewa? Kuto kumfollow Alikiba hakusababishi kwamba mimi nina chuki naye.
Ile ni Instagram ya kwangu mimi mwenyewe. Naweza nikamfollow afu namchukia, afu nyinyi pia msijue. Kumfollow hakumaanishi kwamba mimi nampenda. Lakini kuto kumfollow hakumaanishi kwamba mimi hali namchukia. Ni maamuzi tu ya mtu mwenyewe kwamba okay, leo ngoja nifanye hiki, kesho nifanye hiki, kwa sababu na tayari yeye hajamfollow mtu. Lakini kuna watu wengi ambao wamemfollow yeye. Sio kwamba watu ambao hajawafollow anawachukia, hapana. Ni kila mmoja tu ana ile yani hobi yake kwamba mimi hobi yangu bana iko hivi, au mimi bana nitafanya hivi, kuna kipindi nitafanya hivi, kuna kipindi nitafanya hivi. Sijui umeelewa? Okay, Harmonize mimi sikuwahi kumfollow. Sijui.
Sili mpaka nao hujamfollow pia.
Mpaka nao sijamfollow.
Lakini yeye amekufollow.
Nimetenga siku maalum ya kumfollow na kuandika jambo maalum sana kwa Watanzania wote.
Rudia kauli yako.
Nimetenga siku maalum ya kumfollow na kuandika jambo maalum kwa ajili yake.
Harmonize.
Harmonize, Konde Boy.
Jeshi.
Jeshi.
CEO Konde Gang Music Worldwide.
Yaani hapo kwenye jeshi mimi naomba tuweke na ile nini ile. Kama jeshi sijui kama itakuwa sahihi tumuite, yani sio brigedia kama Fidel Castro, kwa sababu hajawahi kupigwa vita hata moja. Zote 12 Cuba ameshinda.
Kwa tumuite Che Guevara Bongo.
Yani Che Guevara na Fidel Castro ni mtu na rafiki yake, lakini Fidel Castro unajua, Cuba imepigana vita haijawahi kupigwa hata peke yao. Cuba ndo wana cheo kikubwa, wana renki kubwa duniani. Kwa hiyo tumpachike tu hilo renki. Kwa
Ni taifa dogo pia.
udogo sio tatizo bro. Hata Israeli ni ndogo sana, ila wana uwezo wa kutengeneza mabomu mazito. Sijui umeelewa? Kwa hiyo udogo, yani udogo wa nchi au uchache wa watu, umeelewa, hauhesabiki kwenye udhaifu ambao sio tunauona. Ndio maana unaona kuna nchi kama Luxembourg ina watu 100,000 tuna. Kuna nchi inaitwa Nauru ina watu 10,800 sijui. Lakini ina kitu moja mataifa na kura yake kubwa kama Marekani. Na wao wanajimiliki wenyewe kama wao kama wao. Kwa hiyo sisi tusifikirie tu Tanzania ni kubwa kuliko Ujerumani, Tanzania kubwa kuliko Uingereza. Yaani ukichukua Ujerumani, ukichukua Uingereza, ukichukua Ufaransa, bado still kuna maeneo yanabaki ndani ya Tanzania. Lakini hizo nchi zina population kubwa ya watu kuliko Tanzania. Kwa hiyo eneo sio sababu. Nigeria yenyewe ina watu karibia wanafikia na Marekani, na Marekani ni kubwa. Lakini population ya Nigeria watu umeona. Kwa hiyo sio hivyo ambavyo tunavyozungumza. Lakini
Harmonize tunampa cheo gani katika Che Guevara na Fidel Castro?
yule Fidel Castro yani hajawahi kupigwa vita hata moja. Hiyo cheo ambayo wamechukua Cuba wanapandika kwenye jeshi.
Andika Konde Boy.
Kwenye Konde Boy, kwa sababu namaanisha hivyo kwamba simaanishi vibaya kwamba ana vita zake zingine ambazo pigana, namaanisha kwamba hii vita aliyozungumza yeye kwamba sasa time ya mziki wa Zanzibar, hii vita ni kubwa bro. Sijui umeelewa eh? Unajua hapo unacheza na hisia za Wazanzibari, alafu wewe ndo unaenda kuifungua. Maana yake si lazima tukupe cheo kikubwa kwamba wewe umewezekana. Walikuwepo lakini sijui kama wameshindwa, hawakupenda. Lakini wewe umeona na umeamua kufanya. Kwa hiyo sisi tunakupa cheo, wewe ni Fidel Castro. Ni jeshi, wewe ni Fidel Castro. Hujawahi kupigwa.
Konde Boy.
Konde Boy. Yaani safari hii ni unachukua urojo na unachanganya na korosho, unapata ladha moja kali sana. Utakula, utashiba, utaenjoy tu.
Watoto wa Mtwara wanasemaje?
Mimi hata sele njomba nchumali. Watoto wa Mtwara na fujo wewe.
Okay, so nice. So hapa hapa kwenye Alikiba na Diamonds, back in the day kuna baadhi ya mashabiki labda wa WCB walikuwa na tofauti kidogo ulivyokuwa na msupport sana Alikiba. Nataka kuambia labda Tanzania kwamba hauna tofauti yoyote labda na Diamonds, kitu kama hicho, nataka utokee sawa.
Mimi sina utofauti na Diamond. By the way, Diamond pia na msanii ambaye Zuchu ni ndugu yetu. Mi kukua kwangu kwa mziki baba yake Zuchu amenisaidia, kama watu hawajui labda. Wakati nafanya nyimbo ile kama upo leo mduara upo uwanjani, ule wimbo ule babake Zuchu ndo alinipa nafasi katika kikundi cha magereza ili mimi nifanyiwe, nipigiwe vyombo ule wimbo, na vile vitu vyote usikia mle vilitoka kwenye kikundi cha magereza. Babake Zuchu ndo alikuwa anasimamia, na chorus alikuwa anaitikia mamake Zuchu hadi Jacopa. Kwa hiyo wazee wake mimi walinisaidia sana.
Kwa hiyo mimi nawachukulia kama ni wazee wangu. Kwa hiyo kumchukua Zuchu namchukulia kama mdogo wangu, lakini Mzanzibari mwenzangu ambaye tunatakiwa tufanyeje, tuende naye kwenye safari ya kufikisha bendera ya Zanzibar sehemu pazuri katika mziki, lakini kuikamata bendera ya Tanzania kuweka sehemu husika katika mziki. Na hata hivyo kuonesha hayo, mimi nimeshafanya matangazo mengi kwenye redio ambayo Diamond anamiliki kwa upendo tu, na yanatumika na tuna mawasiliano mazuri. Sehemu ambao wakikosea mimi napiga simu redio naambia jamani, hapo pamekaa hivi, fanyeni hivi. Sasa wanachotaka nifanye vipi? Kwamba mimi sasa labda ndo nibadilishe jinsia nioe au? Sasa kama kufanya nimeshafanya mengi, kilichotokea kilitokea. Kilitokea kwa nia nzuri, watu wakakichukulia kwa ubaya kwa sababu tu nimesema mimi. Lakini mimi sikuwa na ubaya wowote, wala mimi siwezi nikakaa nikamchukia Nasibu. Namchukiaje mtu ambaye Mungu ameshamjalia? Namchukiaje mtu ambaye tayari kashapata maendeleo? Huwezi ukamchukia. Wewe unatakiwa, mimi namwombea kheri, Mungu amjalie afanikiwe zaidi. Aibu yake ndo yetu kama tutakaa tutafikiria. Hata aibu ya Harmonize ndo yetu kama tutakaa tutafikiria. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi sina ugomvi naye msanii yoyote yule, kusema la ukweli. Mimi nilichokuwepo nafanya kazi na mtu ambaye ameamua kutushika mkono tufanikishe, na sisi tunatumia azma ambayo rais wetu wa Zanzibar anataka iwe. Hatuwezi tukamwangusha rais wetu. Kwa hiyo tunapopewa opportunity tuitumie kwa maslahi pia ya taifa la Tanzania na pini kwa watu wa Zanzibar, kuonesha nao wana kitu na wao wapate furaha, wasikae kuwa wanyonge wakasikiza tu nyimbo kila siku zinatoka bara na ndugu zao wapo wamekamatwa wamefungwa hivi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna muda ambayo tuseme ukweli, mziki wa taarabu wenyewe na Zanzibar umepigwa ghila mpaka umeondoshwa. Tumewakosea wapi?
Taarabu hamna kabisa.
Wewe taarabu sasa unasikia kama zamani. Watu wameifanyia ghila mpaka imeondoka. Tunaelewa kila kitu. Hatuwezi tukasema tukaanzisha ugomvi. Lakini sio vizuri. Sijui umeelewa? Ukaja mziki wa singeli. Watu wanaanza, hey, unajua mduara sasa hivi imepitwa na singeli. Singeli imezaliwa na modern taarab, ni mziki ambao umetoka Zanzibar. Singeli kuwepo, singeli angeimba na angetoa nani? Mnanifunga mikono huku na huku. Halafu mdogo wenu ananipiga ngumi, alafu baadaye mnaanza kusema akapigwa na mdogo wetu. Nifungueni basi tuzichape. Huwezi ukalinganisha mduara na singeli. Kwa sasa hivi unaweza kuona singeli inafanya vizuri zaidi kwa sababu ndio mnayoipa promotion sana. Basi na mimi nifungueni mikono, halafu tuzichape tuone, je, ni kweli ili kinachozungumzwa au sio kweli? Watanzania wanapenda kila kitu kizuri. Nani anapenda kitu kibaya? Kwa hiyo baadhi ya watu wameshakuwa ni wazungumzaji wa raia. Fulani hapendi hivi, watu hawapendi hivi, watu wakina nani hawajulikani au? Ekeni sanduku la maoni sehemu, soma hizi barua wanavyoandika watu. Wewe unajiamulia mwenyewe tu kwa sababu comedy unasema watu siku hizi hawapendi mduara. Haya, watu hawapendi mduara. Zuchu na Bi Hadija wamefanya nyimbo ya mduara, imependwa. Sasa wewe watu ndio unawaambia nini sasa hapo? Wakuelewe vipi yani? Kama watu hawapendi mduara ambao unaimba wewe, tumeona hivyo. Yaani sisi hatupendi mduara ambao eti wewe unafanya. Lakini usiseme watu hawapendi, sema tu hatupendi sisi, wewe watu wakusikilize. Kwa sababu mfano mzuri ni huo, Zuchu katengeneza nyimbo ya mduara na mamake Mauzauza. Imefanya vizuri, haijafanya vizuri?
Imefanya poa kabisa, ni miongoni mwa ngoma ambazo zina viewers wengi kwa upande wake wa YouTube.
Sio mduara ule. Sasa hizo propaganda za kusema watu hawapendi mduara sasa hivi zinatokea wapi? Yaani watu hawapendi pilau na ukipika watu wanakula? Wewe sema tu watu hawapendi pilau lako. Lakini sio vizuri mimi jamani kunichukia pasipo na sababu ya msingi. Mimi sijamkosea mtu. Badala yake mnatoka munipende kwa sababu mimi, bila mimi pia Shilole asingekuwepo. Bila kutengeneza njia na Nandy asingefika hapo. Bila kuishi nzuri na kina Rayvanny wasingekuwa na discipline nzuri. Bila kukaa na kina Young Kids leo mixing nzuri zisingelifanywa za kina Harmonize. Sasa mlitaka mnifanyeje? Labda tena mnioe ndio mpate tumfurahi. Sasa mimi nimefanya vitu vingi na nilifanya vitu vingi kwa upendo tu. Sio vyema mimi kulipiziwa kwa chuki. Badala yake mimi natakiwa pia niheshimiwe kwamba naye bana. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya ni kitu ambacho kwetu sisi kikubwa, kwa sababu na sisi pia tulifanya. Lakini hiyo wiki Bro, nakwambia Zanzibar itatetemeka. Kutanyesha hata mvua.
Wiki ijayo.
Hiyo wiki kutanyesha hata mvua. Na mimi nakwambia hiyo siku tutarejesha Idi, itakuwa ni Idi hamo. Sijui ndio? Idi ni furaha. Kwa hiyo sisi tutatengeneza furaha yetu. Kwa sababu gani? Heshima yetu inaweza kurudi sehemu husika, lakini watu watapata kuona na kusikia kile ambacho kwa siku nyingi sana, kama vile watu wamezibwa mdomo, watu wamezuiwa mikono, wamefungwa na miguu wasiende. Najua kitendo alichofanya Harmonize kuna watu hawajakifurahia kabisa. Sijui umeelewa, lakini naamini miongoni mwa watu ambao hawajafurahi ni wachache kuliko waliofurahia. Kwa hiyo Wazanzibari watafurahi, na mimi naamini furaha yao. Sijui watakuja kufanya nini. Mimi sitaki kuwazungumzia. Naomba tu watu waje kuona wenyewe kitakachotokea. Tuombe na uhai na tuone na matukio mengine ambayo yatatokea mbele.
Posti ya Harmonize ukaandika kila hatua dua, kwa tuache dua zifanye mambo yake.
Kila hatua ni dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie yale yote tumezungumza na Harmonize yakae sawa. Yale yote ambayo Wazanzibari wanategemea yakae sawa. Yale yote ambayo Watanzania wanatamani kuyasikia yakae sawa. Kila hatua dua. Hakuna kitu kikubwa kama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Ndiyo maana hata mimi nilikaa nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Nikasema time will tell you, kama Bobo alivyosema, kuna siku muda utakuja tu. Na ndio maana kipindi cha nyuma nilikuwa na kitu ambayo naandika sana, sawa, The Last King. Hisia tu Mwenyezi Mungu alinipa, nikaa natumia The Last King, The Last King. Sijui umeelewa? Wewe unajua kwa nini unaona huu muonekano wa ndevu?
Darweshi darweshi fulani hivi, falme falme.
Ndo maana yake bro.
Kwa ni mfalme wa mduara.
Ndo maana yake, na ndevu zimekaa sehemu yake sasa. Kwamba huu ni ufalme.
Wale ufalme wenyewe unasemaje?
Ufalme wenyewe unasema kazi iendelee. Yeah, kazi iendelee.
Okay, by the way, muziki wa Zanzibar sasa hivi unakuwa, as we know, tumeona Nedy Music akifanya vizuri, lakini pia Zuchu anafanya vizuri, anapeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia ana present pia sehemu aliyotokea. Mwana mkata kwao ni mtumwa, so asili yake ni ya Kizanzibari tunaifahamu. So far tuje katika mwanamuziki kama Nedy. Nedy so far alikuwa anafanya vizuri sana back in the day. Sasa hivi Nedy kama kidogo ana drop. Wazanzibari vipi? Amumpi support Mzanzibari mwenzenu?
Nedy support anaipata. Mi pia nilijaribu kuongea na Nedy vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo kuna alivyovifanya, kama pale ambapo walisahau kuvifanya naamini atavifanya. Lakini Nedy pia Zanzibar wanampenda, ni ndugu yao. Umeelewa? Lakini tukirejea nyuma, mi naomba nizungumze kitu kimoja. Mimi I do respect kwa mtu anaitwa Freddie Mercury. Sidhani kama ushawahi kumsikia bado, pole sana. Mwafrika wa kwanza ambaye jina lake ni kubwa halijawahi kupinduliwa na mtu yoyote katika mziki, anatokea Tanzania, anaitwa Freddie Mercury. Amezaliwa Zanzibar, Shangani. Ukiingia baadaye waekee watu wamuone Freddie Mercury. Hata Akon ni mtoto mdogo tu. Mpaka Michael Jackson afika wakati wa kutamani hata kupiga naye picha. Watu wafikie wakati kwamba huyo mtu alikuwa ni mkubwa lakini Mtanzania. Watanzania huwa hawajui history ya mziki. Bro, wa Nigeria ni watoto wadogo tu, ni wachumba kwa nchi hii.
Kwambia tena Nigeria.
Ni wachumba kwa nchi hii. Isipokuwa sisi hatutambai na history. Wasanii wote wakubwa wa Nigeria waliotoka toka kipindi hicho hawajamfikia Freddie Mercury ambaye ametoka Tanzania. Na ukienda Ulaya, Freddie Mercury historia yake bado wanamhesabu kama Mtanzania. Ila Watanzania wenyewe wako busy sana na Burna Boy. Bro, watu hawamwogopi mtu, watu wanaogopa historia ya mtu. Kama bro ulikuwa muuaji, hata useme sasa hivi siui, mke ukipewa hawezi kulala kwa amani kwenye nyumba yako. Anaweza kaona mjinga, anaweza kaniua muda wote. Historia yetu sisi ni nzuri, kwa hiyo kuna mataifa bado still wanaiogopa. Sisi tuna nini? Tuna damu ya music Tanzania. Na ndio maana visanii vyetu vidogo vidogo vikina sasa hivi vitoka vidogo vidogo vidogo. Historia yetu sisi ndio utamaduni wetu huo. Sehemu nyingine ukienda wasanii mpaka waanze kuwa wakubwa miaka 20, 18, sisi ndio tulikuwa na wasanii wadogo wadogo wadogo.
Kwa hiyo history bado ipo na sisi tuna jadi hiyo ya mziki Tanzania. Why not? Kuna msanii alizaliwa Zanzibar sehemu moja, panaitwa Kikwajuni, alikuwa ni mkubwa sana Omani, anaitwa Asia Kindi. Sawa? Kwa hiyo pale Asia alifanya vizuri sana, lakini ni Mtanzania, asili yake ni pale nyumbani. Sasa sisi tunafeli wapi kwenye kujua vitu kama hivi kubwa? Bro, nakupa kitu chengine sasa leo Watanzania wakae wafikirie. Kuna siku nilikuwa nasikia redio kubwa wakisema yule mtoto alofanya video kwenye nyimbo ya John Legend ya Show Me ni Marekani. Media kubwa Tanzania inapotosha Watanzania. Sio Marekani, yule ni Mzanzibari, na walikuwa hawa watatu, wale watoto tumapeleka watatu, na yule aliocheza mle ni yatima. Amechukuliwa na John Legend.
Zanzibari.
Maana tusizungumze tu Mzanzibari, tuseme Mtanzania. Sasa sisi tunakuwa tunapotoshana nini? Angekuwa Mtanzania hapa hawezi kufanya, lakini dogo kutoka Marekani alikuambia nani? Wewe ndio ulimpeleka John Legend akaenda kushoot video. Jambo hata ulijua ulikurupukia tu kwenye media, unapiga tu makelele yako kujaza watu ujinga. Tuonekane wa Tanzania hatuna maana. Watu wabadilike pia kwenye media, wawe na research nzuri. Muda mwingine tutaondosha credit ya Watanzania kuwapa watu wengine. Tanzania imeplay part kubwa sana katika bara la Afrika. Ndio maana kuna kongamano la kuizungumzia Tanzania. Mji mkuu wa Nigeria Lagos, ramani yake ndio ya Dodoma kama hamjui leo nawaambia. Nigeria wanapigana vita jimbo la Biafra, Mzee Nyerere anaenda kuwasaidia kuwaika sawa, ndio likachukuliwa Biafra likaenda kuka Kinondoni. Kwani panaitwa Biafra palikuwa pale? Kwa heshima tu. Leo amekufa rais wetu Magufuli pendwa kwenye nchi yetu, hakuna mtu ambaye amesisimka kutoka huko kwao na wanajua. Ila sisi tumekuwa ndo kila siku kazi yetu ni kushoboka na wao. Enough is enough, muda mwingine mchoke. Is enough, mnamzungumzia Davido kila siku, Davido sawa, tutafanya naye ushirikiano, lakini kodi yangu mimi asitumie yeye kwenye airtime vya kutosha, mpeni hata 5%. Kwa sababu sisi kwao tupate hata 2% kwenye media zao. Why nyinyi mnajitoa sana hivyo? Kwani mnalipwa? Mpaka watu wanaona kwamba mbona jamaa wana shobo. Itafikia wakati tutakuja kupigana wenyewe wa Tanzania humu. Tunajitengezea wenyewe propaganda, alafu tutakuja kupigana wenyewe humu humu ndani. Tusifikie huko, tuamke bro. Tanzania itajengwa na Tanzania wenyewe, haiwezi kutoka mtu mbali bro. Nyinyi kukaa msingelisubiri atoke Chris Brown anasema afanye nyimbo na AT kama sio kuanza Harmonize. Ni ndugu yetu, kaamua yeye. Msitumie misemo ya kizamani ya watu ambao wamesoma lakini akili zao zilikuwa zinatembea kama tape, hazitembei kama mfumo wa CD, kwa wanazunguka kwa haraka kama tape taratibu. Huwezi kusoma kitabu ukafunga ukaweka pembeni ukasoma kitabu kingine. Huo ni udhaifu wa akili. Unaposoma kitabu, chukua na kitabu kingine, soma vyote ili utengeze kitabu chako. Kumuondosha AT ili mtafute AT mwingine ni makosa. Mpeleke zaidi mbali AT aliyopo, mtengeneze na mpya ili wawe AT wawili. Hakuna mtu anatembea na mguu mmoja, labda we jini au mlemavu, naye pia atakuwa na magongo, huwezi kurukaruka. Chura mwenyewe anarukaruka, ila kumkata mguu mmoja haruki, anakaa hapo hapo. Sisi akili zetu ni ndogo, tunawaza sana kushushana kuliko kusaidiana kwenda mbele. Ndio upeo wetu wa kufikiria ndio umefikia hapo. Tupunguze na uroho. Huwezi kula kwa kila mtu. Kwenu kunapikwa chakula chako wewe hutaki wenzio wale, lakini cha watu cha jirani unataka ukale wewe tu kila siku. Wewe ushakula kwenu, waache watoto wa jirani nyumba nyingine wakale kwa jirani mwingine. Sio kila nyumba upite ule wewe tu. Huo mtumbo utaenda upeleka wapi sasa? Ndio tunavyoishi bro. Mimi sina chuki na msanii yoyote. Nimekataliwa kufanya kazi na wasanii, nitakuja kuwazungumzia baadaye huku Bongo, wanne wa kike.
Unaweza kutumishia hata mmoja labda.
Sisemi chochote kwa sasa hivi, naomba unisamehe. Mmoja tu alienda kufanya show Zanzibar akapata watu hawa watatu.
Nani huyo?
Atajijua, nazungumza hivi anajijua. Hao ndo sisi wa Zanzibari, na sisi pia tuna nafasi yetu.
Katika hao wote kuna yote ambao ulimshika mkono pengine kufanya naye ngoma?
Sijamshika mkono, lakini nilimuomba tu kiungwana, lakini alikataa. Wapo ambao nimeshika mkono wamekataa kunisaidia. Na mimi sikuenda kumuomba mtu fedha. Mimi simuombi mtu fedha.
Na kuomba tu rasilimali watu ulionao wanisupport. Wakasema wengine wanasema unajua nategemea mimi ni kuboost na vitu gani? Wao angalii sisi tumetoka wapi. Nimeshaomba collab na msanii nikaambiwa nilipe milioni 20.
Nani wewe alikwambia ulipe milioni 20?
Bro, tutakuja kuzungumza baadaye. Nikizungumza sasa hivi mapema na nikilizungumza hili swala, naamini huyo mtu kuingia pale Zanzibar itakuwa ni ngumu kwake, hawatampokea kivyovyote. Sitaki nilete machafuko, lakini Watanzania waone hapo ndo tulipofika na ndilipofikishwa na mimi. Wema wangu unatengenezwa kuwa ni matatizo, lakini mimi sichukii, nimewasamehe. Pindi nitakapokaa vizuri, wakija tufanye kazi, watalipia shilingi milioni 5, na milioni 5 hiyo wao nitawatuma wakanunue vyakula vipelekwe kwa watoto mayatima kama faini yao kwa Mwenyezi Mungu kwa tendo walilolifanya pasipo kujua kesho ya mtu. Sitaki pesa ya mtu mimi ili afanye kazi na mimi. Utu ndo kila kitu. Watalipia hizi gharama ziwasaidie mayatima wapate furaha. Machungu ambayo mimi wamenipa tuyatengeneze kuwa furaha kwa watoto ambao hawana wazee, watu ambao hawajiwezi, na watalipia hiyo hela. Nasema kweli, watalipia, siifanye nao hata aje nani. Leo hii naambiwa nitoe milioni 20 kufanya kazi na mtu. Harmonize akatoa moyo wake, hajui chochote kinachoendelea, kusema mimi nitafanya kazi na nyinyi. Halafu atokee mtu aseme anafanya hivyo kwa sababu ana take advantage. Wacheni mtoto watu atumie moyo wake Mungu aliyompa. Ukiamua kuwa na roho mbaya, baki na roho mbaya yako. Waache wema wafanye wema. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeheshimu kauli yake na nitafanya kazi naye kwa moyo mmoja. Nami naamini kama Wazanzibari tutamfurahisha sana. Tutamfurahisha kwa vitu vingi sana. Tunapenda watu ambao wanashirikiana na sisi, na wasiopenda kushirikiana na sisi. Na sisi basi tuna watu wetu, tuna kwetu. Tutawaambia tu. Itakapofikia wakati mimi wa kukaa, sitazungumza kwenye maiki, lakini nitazungumza chini, Wazanzibari wajue nani hapaswi kupewa ushirikiano pale kwetu sisi, kwa sababu huenda hana nia nzuri na Watanzania wote. Anafanya tu kwa sababu maiki ikiwa on anakuwa ni muungwana, ikizima anakuwa sio muungwana. Watu wengi wanakuwa waungwana maiki ikiwashwa, ikizimwa hapa wanakuwa na tabia zao walizonazo. Wengine wameshaanza kusema mambo mengi kuhusiana na Harmonize. Kwa hiyo najua na wengine wanaweza wakatamani kufanya kama yeye alivyofanya, alimradi tu kila mmoja naye aonekane. Lakini upendo wa kwake ulikuwa ni reality, haukuwa wa kinafiki. Kwa hiyo sisi tunaheshimu hilo. Mwingine yote atakayefanya anafanya kwa sababu mwenziwe kafanya. Anataka kujisafisha. Sijui umeelewa? Lakini
Cha mwisho cha kuambia Tanzania wote, lakini pia mashabiki zako wa muziki ambao wanakufuatilia kila kukicha, brother IT.
mimi cha kwanza naomba wasinukuu chochote kibaya kwenye hii interview. Kila kitu hapa kiko kwa nia nzuri tu. Hawa wote kama walizungumziwa humu ndani ni ndugu zangu na tuna upendo nao. Lakini mimi niwaambie Watanzania, mimi nalitumikia taifa kwenye burudani. Na mimi pia nina kibarua kikubwa sana kuhakikisha mziki wetu wa mduara haupotei au kuchukuliwa na watu wengine. Support yao ndo kila kitu, mziki huu uweze kufika mbali. Sio kwa sababu ya IT, lakini tuangalie na kizazi kitakachokuja kiweze kitumia hii kitu. Tusikubali kupoteza vitu vyetu kiholela. Tushikane, tuende tufike mbali. Lakini mimi tu pia nitoe shukrani zangu kwa media zote ambao zilinisupport kipindi hicho mpaka leo, wanaoendelea kusupport, na wale ambao walikuwa wanachuki na mimi na wenyewe wanajua kabisa kwamba walifanya jambo sio zuri, na mimi mwenyewe najua, nawaambia tu Mwenyezi Mungu mmoja, wallahi lazim nimewasamehe, wala sitowalipizia jambo lolote lile. Kiroho safi, mambo mengine yaende. Kila mmoja a play party, watu wana familia zao, watu wote waishi wale kama Mungu alivyoandikia. Lakini tu wakati nikikaa kwenye kiti cha mduara, mimi nawaahidi watu, safari hii nimeimba kama siimbi tena, na nyimbo kali kama hazitokei tena. Kwa hiyo wataenjoy kwenye burudani. Kwa hiyo kwenye harusi watu waoane tu, nyimbo za maharusini zinakuja. Umenielewa? Kwa hiyo sina zaidi ya kusema hivyo, lakini nishukuru pia Konde Gang, bila kutoa shukurani kwao na management nzima kina Harmonize, takuwa pia sio muungwana. Nashukuru sana kwa hilo, lakini nishukuru na watu wote ambao wana support hili jambo. Tuna imani tutafika sehemu pazuri. Lakini pia nimshukuru meneja wangu ambaye amepitia magumu sana, Mariam.
Maneno mengi anapita huko, anakutana na vikwazo vipi binti, lakini hajavunjika moyo, yupo na mimi mpaka leo hii. Wanatokea washauri wengine wengi, kila mmoja bwana vipi, unaonaje tufanye kazi basi hapo. Kwa hiyo ametokea kwa sababu Harmonize kasema. Lakini na mimi nimejifunza vitu vingi sana kwenye ukimya wa muziki. Kwa hiyo tu niseme tu kusema shukrani sana kwa Tanzania, shukrani sana kwa media. Kazi iendelee.
Brother T, as you know, tuwezi kutacha hivi hivi bwana. Hey. Mimi ngoma yangu upendo bana ile somo yake na harusi, kitu kama hicho. Najua kwa hapo nitwaje sio harusi. Hey. Nataka kutupe vionjo sababu inanishawishi kuoa sometimes kama naogopa hivi. Kwani ndio yenyewe anasemaje?
Bwana, balaa ugomvi leo, somo yake bi harusi. Manyakanga mpo wapi leo, mje tumalize kesi. Balaa ugomvi leo, somo yake bi harusi. Umetaniwa kidogo, unatoa matapishi. Balaa ugomvi leo, somo yake bi harusi. Wejifanye mjuaji, kapike wali mbichi. Balaa ugomvi leo, somo yake bi harusi. Huu mchezo na upenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile. Mimi sichezi karata, naogopa kuolewa, na nikiramba garasa watu watanizomea. Minaona bora mufanye anoahusu wao wao. Yani nasema hivi, sina cha kusema zaidi, lakini watu wasubirie zaidi hapo, wasubirie.
Balaa kubwa.
Yani na hamu watu wasikie nilivyo navyo. Amini hizi nimezimba hapa ni nzuri, watu wanazipenda, lakini nina nzuri zaidi ya hizo ambazo ziko ndani. Muda wote huu wa vita mimi nilijipanga kwa ajili ya kutengeneza makombora baadaye aje kunisaidia kuweka heshima yangu. Tukutane wiki ijayo.
Hashtag tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova. Nilikuwa katika interview ya leo nilikuwa na brother wangu AT kabisa, mtu mwenye mziki wake mduara. Amesema kwamba kiti chake kiko vile vile, kazi ni moja tu, kwa kufutafuta alafu akae tena, na kama atatokea mtu akikufuta basi ni mdogo wake, lazima akifute alafu arudi tena kwenye kiti, au sio? Hashtag ya kibabe kabisa. Behind of the camera kwa Mnyamwezi kabisa, Patrick Kaloli ndio mtu ambaye ananifanya siku zote niwe na ngafu.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.